Kama uongo, kama uongo kweli.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji unayefungua chaneli hii pendwa ya Gachi TV Online, nikukaribishe tena kwa wakati mwingine huu. Habari hii kiukweli imeibua hisia mseto za Watanzania wengi. Kama inavyoonekana katika eneo hili, ni huzuni na majonzi vimeambatana na sauti za vilio vya watu tofauti tofauti, na hii ni sababu tu ya kuondokewa na watoto wao vipenzi kwa ghafla sana. Mpenzi mtazamaji, tukio hili la nyumba iliyojengwa kwa nyasi kuungua moto na kusababisha vifo vya watoto hawa watatu kwa kuteketea kwa moto limetokea huko kijiji cha Legeza, wilaya ya Sumbawanga, mkoani Rukwa. Watoto waliofariki kwenye ajali hiyo ya moto ni Shija Frenki mwenye umri wa miaka 9, Doto Frenki mwenye umri wa miaka 5 na Mariam Frenki mwenye umri wa mwaka 1.5. Watoto hawa wote ni wa familia moja. Chanzo cha ajali hiyo kinaelezwa kuwa watoto hao walikuwa wanatumia moto kupika chakula na ulishika kwenye nyumba hiyo bila wao kutambua, huku wakiwa ndani ya nyumba hiyo. Na baada ya moto kuwa mkubwa, watoto hao wote watatu waliendelea kuteketea wakiwa ndani ya nyumba hiyo. Aidha, kamanda wa polisi wa mkoa wa Rukwa, kamishna msaidizi wa polisi Shedrack Masija amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Kufuatia tukio hilo, nimemtafuta kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Rukwa ili kuweza kupata uthibitisho wa jeshi la polisi kama tukio hilo limetokea na wamelipokeaje na nini ushauri wa kitaalamu hasa kuhusiana na masuala zima ya wale wanaoishi kwenye makambi ambayo yanakuwa na nyumba zilizo rafiki kwa majanga ya moto.
Ni kweli ndugu mwandishi wa habari, tukio hilo lipo na limeripotiwa kituo cha polisi. Ni kweli watoto watatu wamefariki, yupo wa miaka 9, miaka 5 na mwingine ni wa umri wa mwaka 1.5. Ni kwamba wazazi waliwaacha wale watoto nyumbani. Kama tunavyojua nyumba wanazoishi ni kambi tu ya wafugaji, wamehamia kule kwa ajili ya kufata malisho, ambaye nyumba zenyewe zinajengwa ni nyasi toka chini mpaka juu, wengine wanaita furusuti, ni furusuti ya nyasi. Kwa hiyo ni rafiki sana kwa moto. Na tukio lenyewe lilivyotokea ni kwamba watoto wale walikuwa wanapika chakula. Sasa kwa sababu ya upepo basi ukawa umepuliza ule moto ukaishia kwenye hicho kibanda. Wale watoto walikuwa mle ndani wakateketea. Bahati mbaya sana walikuwa peke yao, wazazi hawapo, wameenda kwenye shughuli zingine, lakini hata msaada sasa wa majirani haukuwepo, basi wale watoto wakawa wameteketea. Labda kubwa tu la kuasa hasa wafugaji, lakini na wavuvi vile vile, kwa sababu kule ni karibu na ziwa Tanganyika, not ziwa Tanganyika, ziwa Rukwa, kuna wafugaji lakini kuna wavuvi. Makazi yao ni ya aina moja. Tuwashauri wanapoondoka majumbani, basi kuwepo na watu wengine wazima wanaweza wakasaidia lolote likitokea. Lakini kwa upande wa ujenzi, sisi jeshi la polisi tuwashauri pamoja na kwamba ni kambi za muda, wanahamia tu kwa muda kwa ajili ya malisho, basi wajitahidi hata kufyatua tofali mbili tatu kwa ajili ya kujikinga hata na majanga haya ya moto.